Mtazamaji wetu wa DNTV, karibu tena sana. Hapa ndipo tunakupatianga vitu zote trending, na sio? Sasa mtazamaji wetu wa DNTV, habari inayotufikia sasa hivi ni kuwa Margaret Nduta, msichana ambaye aliweza kukamatwa na wanapolisi upande wa Vietnam akiwa amebeba kilo 2 za kokaini, ameweza kurudishwa papa hapa Kenya na afisa wa polisi wa Vietnam. Ameweza kurudishwa hapa hapa Kenya. Hii ni baada ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta kupiga mawasiliano upande wa Vietnam na kuambia kuwa Nduta asiweze kunyongwa, ni innocent. Na hizi masiku ni baada ya John, the main suspect of Nduta case, aliweza kukamatwa na wanapolisi hapa Kenya na kupelekwa moja kwa moja hadi upande wa Vietnam ili wabadilishane na Nduta, kwa sababu Nduta alikuwa msichana ambaye hana makosa yoyote, na kuwa ila John niye alikuwa amehusika kwa hizi vitu zote. Hakuwa ameambia Nduta kuwa begi ambazo wanampatia zina madawa za kokaini. Wakenya wamereact mbalimbali, wengine wakisema kuwa Nduta is innocent na wengine wanasema kuwa Nduta ana makosa.